Maji imebaki dakika 2 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote pale unapotazama taarifa za Upeo wa TV47 inang'oa nanga sasa hivi. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi kutoka hapa katika chumba cha matangazo jijini Nairobi. Tuandamane hadi tamati. Kumbuka mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe, lakini wacha tupate vidokezo.
Yule ofisa anatumia bunduki yake kulinda yeye, kujilinda, kulinda mali ya nchi hii, kulinda mwananchi. Tuko na wewe.
Maafisa 57 wa polisi wamefariki kati ya Novemba mwaka jana na mwaka huu.
For our officers who unfortunately get injured at work, the government has constructed 3 specialized hospitals dedicated to police and prison officers.
Serikali ikitarajiwa kuzindua hazina itakayoshughulikia familia za maafisa wa polisi waliofariki wakiwa kazini.
We have agreed that the land revert to Kenyatta University, save for 38 acres, that will be procedurally and in accordance with the law, be given to the squatters of Kamai. The rest of the land remains for Kenyatta University and must be preserved as such for the university and for posterity.
Serikali irejeshia chuo cha KU ardhi yake, huku naibu rais Rigathi Gachagua akishukuru usimamizi wa KU kwa kulinda mali ya umma.
Naomba munisaidie, naomba munisaidie, hii ni dhuluma kubwa sana. Msichana wangu ameuawa kinyama na pia ameniwachia watoto wawili. Hao watoto bila wataweza kusoma, bila wataweza kulisha ni ngumu.
Afisa wa polisi katika kituo cha Bamburi adaiwa kumuua kwa kumpiga risasi mkewe kufuatia mzozo wa nyumbani. Moja kwa moja mtazamaji, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Serikali imeagiza kuwa chuo kikuu cha Kenyatta kirejeshewe ardhi yake ya ekari 410 ambayo ilikuwa imekabidhiwa Wizara ya Afya. Naibu Rais Rigathi Gachagua alitoa amri hiyo wakati wa sherehe za kufuzu kwa mahafala katika chuo kikuu cha Kenyatta hii leo. Huyu hapa Sylvia Nyongesa na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya vuta ni kuvute iliyoshuhudiwa miezi kadhaa iliyopita kufuatia mzozo wa ardhi baina ya usimamizi wa chuo kikuu cha Kenyatta na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hatimaye shamba lililokuwa likizozaniwa limerejeshwa kwa chuo hicho. Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa tangazo hilo wakati wa sherehe za 52 za kufuzu kwa mahafala katika chuo hicho.
We have agreed that the land revert to Kenyatta University, save for 38 acres, that will be procedurally and in accordance with the law, be given to the squatters of Kamai. The rest of the land remains for Kenyatta University and must be preserved as such for the university and for posterity.
Gachagua pia ameipongeza usimamizi wa chuo hicho kwa kusimama kidete na kutetea rasilimali za chuo licha ya mvutano uliopelekea kutimuliwa kwa naibu wa chansela Profesa Wainaina ambaye sasa amerejea kazini.
The lords of impunity, state capture, conflict of interest, and land grabbers intimidated the council and the vice chancellor to allow the grabbing of Kenyatta University land. These great men and women said no.
We are also grateful to the new government for restoring leadership of our university.
Akiambatana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, naibu rais aliwaomba msamaha washikadau na usimamizi wa chuo kikuu cha Kenyatta na kuwahimiza wasimamizi wa taasisi za kitaifa kuwa kipaumbele kwa kulinda rasilimali za umma.
On behalf of the government of the Republic of Kenya and the political leadership, we want to apologize to you and your family and the Kenyatta University fraternity for the humiliation that you are accorded for standing firm to refuse the land of Kenyatta University to be grabbed.
It is vital to underscore the significance of education in catalyzing economic development for present and future generations.
Serikali iliyopita iliidhinisha kuwa shamba hilo la ekari 410 ligawanywe mara nne kati ya shirika la afya ulimwenguni WHO, taasisi ya kudhibiti magonjwa katika ukanda wa Afrika, hospitali ya rufaa na mafunzo ya KU na makao ya Kamae.
Hata hivyo, usimamizi wa chuo hicho ulipinga mpango huo, ukisisitiza kuwa shamba hilo limetengwa ili kutumika katika ustawi wa chuo hicho.
I will do the best I can as an educationist to make sure that we deliver.
Sylvia Nyongesa, TV47.
Kiachana taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba bunge la Seneti linatarajiwa kuandaa kikao maalum Jumanne wiki ijayo ili kujadili maazimio ya bunge la kaunti ya Meru kumbandua gavana Kawira Mwangaza mamlakani. Maseneta wanatarajiwa kuamua iwapo Mwangaza atatimuliwa au atasalia kuwa gavana. Na kama Flora Limukia anavyoarifu ni kwamba wabunge wanawake wamekashifu hatua ya kubanduliwa kwa gavana huyo, wakiwataka maseneta kutupilia mbali hoja hiyo.
Siku moja baada ya spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kupokea ripoti kutoka kwa spika wa Meru Ayub Bundi kuhusiana na hatua ya wawakilishi wadi kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza, sasa kikao maalum kinatarajiwa kufanyika Jumanne wiki ijayo.
Hii ni kurudi nyuma kwa uongozi ya kina mama. Kwa hivyo tuko hapa kusema sisi wote kama viongozi ya kina mama ambao tumechaguliwa Kenya hii, tunasimama na mama Governor Kawira Mwangaza.
Gavana Mwangaza alibanduliwa na wawakilishi wadi 67 wa kaunti ya Meru siku 112 baada ya kuchaguliwa kama gavana wa kaunti ya Meru kama mgombea huru.
Even if she was an independent candidate, she's not independent as a leader. She is a leader for everybody, whether they were in Azimio or in Kenya Kwanza. Once you are sworn in, you lead, you serve everybody.
Maseneta sasa watakatiza likizo yao na kurejea wiki ijayo kujadili swala hilo baada ya kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot kumwandikia spika.
I want to call our colleagues in the Senate to quash that decision. Yeah, let them stand firm, protect the rights of the governors.
Aidha, wanaunga mkono mpango wa kuvunjwa kwa bunge la kaunti ya Meru baada ya kundi moja la wanaharakati kuanza kutafuta saini 80,000.
Let the all county assembly be dissolved and let them call for election, fresh elections. If they are not satisfied with the election of Governor Kawira, Her Excellency was elected by the people of Meru County.
Mwangaza anakabiliwa na madai ya utumizi mbaya wa mamlaka ikiwemo kuajiri familia yake katika nyadhifa mbalimbali katika kaunti hiyo. Flora Limuki, TV47.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba waziri wa usalama Kithure Kindiki amewasuta wanaharakati ambao mara kwa mara huwakosoa maafisa wa polisi wanapotumia silaha zao vibaya na kusalia kimya maafisa wa polisi wanapouawa na majambazi. Kithure alizungumza wakati wa hafla ya kuwakumbuka maafisa wa polisi waliouawa wakiwa kazini, huku akisema kuwa maafisa 53 wa polisi wameuawa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Stanley Nyaringita na mengi zaidi.
Wizara ya Usalama imetenga fedha zitakazozisaidia familia za maafisa wa polisi watakaopoteza maisha yao wakiwa kazini ili waweze kujimudu. Akizungumza katika hafla ya kuwakumbuka maafisa wa polisi waliopoteza maisha yao iliyofanyika katika eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema kuwa wizara hiyo imebuni jopo linalojumlisha vitengo tofauti vya usalama ambalo litatoa mwelekeo kuhusu swala hilo.
In 30 days, I will need that report, including draft regulations of how that fund will operate, the governance structure, and that fund should be housed at the Ministry of Interior and National Administration, but should have a separate administration.
Vile vile, Kindiki alitangaza kuwa serikali itazindua hospitali tatu ambazo ujenzi wake umekamilika. Maafisa wa polisi na wenzao wa magereza wanatarajiwa kupokea matibabu spesheli katika hospitali ya kitaifa ya polisi iliyoko Mbagathi, hospitali ya maafisa wa gereza kaunti ya Kiambu na hospitali ya Boda iliyo katika kaunti ya Kitui.
And we are also equipping in those hospitals with support systems for counseling of our officers who are traumatized by the experiences they have whenever they are defending our country and our country's interest in the field.
Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome ameonya wahalifu wanaotatiza usalama wa taifa. Koome amesema kuwa vitengo vyote vya usalama nchini vipo tayari kupambana na uhalifu.
Yule ofisa anatumia bunduki yake kulinda yeye, kujilinda, kulinda mali ya nchi hii, Kulinda mwananchi, tuko na wewe. And we shall not be intimidated. We have a mandate to protect life and property. I repeat, we shall not be cowards. We shall not be intimidated. We are going to discharge our mandate as stipulated in the constitution of this country.
Tangu hafla hii izinduliwe mwaka 2019, takriban maafisa wa polisi 319 wamepoteza maisha yao. Katika mwaka 2021 na mwaka 2022, maafisa wa polisi 53 pamoja na maafisa 4 wa magereza wamefariki. Kindiki aidha alitangaza kuwa Rais William Ruto anatarajiwa kubuni jopo kazi hivi karibuni litakaloangazia mishahara ya maafisa hawa, hii ikiwa mojawapo ya ahadi za rais za siku 100.
Akiweza kupeana heshima zake,
Miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hii ni ikiwemo mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Amin Mohamed, makatibu walio chini ya wizara ya usalama Mary Muthoni na mwenzake Raymond Omolo. Stanley Nyaringita, TV47, Nairobi.
akiweza.
Tukiachana na taarifa yake Stanley Nyaringita, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameahidi kuboresha huduma za serikali kupitia njia za kidijitali kuhakikisha kwamba huduma za serikali zinapatikana katika miji tofauti tofauti kule Marekani. Akizungumza alipokutana na Wakenya wanaoishi Marekani, Rais Ruto alisema kwamba Wakenya wanaoishi ughaibuni wamechangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi na hivyo wanapaswa kupokea huduma muhimu za serikali. Rais Ruto amesema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ili kuboresha biashara na uwekezaji kati ya taifa la Kenya na Marekani ili kubuni nafasi za ajira kwa Wakenya. Katika ziara yake nchini Marekani, Rais William Ruto aliandamana na wandani wake katika mikutano kadha wa kadha. Rais alihakikisha amekutana na Wakenya wanaoishi Marekani na kutoa pendekezo kochokocho, ikiwemo jinsi ya kuimarisha biashara kati ya Wakenya wanaoishi nchini humo na humu nchini. Ruto sasa akitaka wizara husika kukaza kamba na kukamilisha kuwepo na huduma za serikali 500,000 ndani ya miezi 6 zijazo na kuleta huduma karibu na Wakenya wanaoishi ughaibuni.
And I have told Mutua and my good sister Roslyn here that they must come up with a mechanism where you don't have to travel to come and look for your passport in Washington, D.C., or if you're living in Minnesota, if you're living in North Carolina, if you're living anywhere in any part of the U.S., you should be able to get those services online, or they have to design a mechanism where even if biometrics are required, they should be available in your town.
We want to work on a program whereby when you send money home, you're sending money for something that you know about. And we've organized a system. When you're building a house, some of you have become victims. You're building a house. When you go home, you find that the photos that you are being sent by your relatives were actually your neighbor's house. They are not your house. So we'll be able to line up architects, we'll be able to line up lawyers, we'll be able to line up quantity surveyors. You'll have a tracking mechanism.
Wakenya wanaoishi Marekani wamekuwa wakichangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi, haswa fedha zinazotumwa nchini, ambayo mwaka 2021 kulingana na Benki Kuu ya Taifa CBK ilifika dola milioni 3,718. Fedha hizo zimekuwa zikiongezeka ndani ya miaka 15. Rais Ruto sasa anataka mapato haya yaongezeke hadi trilioni 1. Katika hotuba yake, Rais amesema kwamba usafirishaji wa rasilimali ndiyo changamoto kubwa nchini na kuwataka Wakenya kutumia nguvu kazi katika nafasi zinazopatikana.
Doesn't have gold and silver and oil to export. We have one commodity that is better than gold and silver and oil, and that is our human capital. And we have purpose as an administration that we will focus on exporting the best that we have. In the next 3 years, our diaspora remittances must move from 400 billion to a trillion Kenya shillings. It's possible.
The figure is about 650 billion Kenya shillings. Can you help us make it 1.5 trillion?
Ruto amekuwa akifanya ziara yake katika mataifa ya kigeni ndani ya miezi mitatu ili kuboresha uhusiano na mataifa ya kigeni. Hatua hii ikionekana kama mikakati ya kuboresha uchumi wa taifa ambayo imezorota, japo Wakenya wanahisi kwamba bado makali ya uchumi ni changamoto kubwa katika maisha ya kila siku.
Committed to you that we will refashion, re-engineer and rework our universal health.
Kiachana taarifa hiyo mtazamaji, kwingineko ni kwamba mwanamke mwenye umri wa makamo anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na mumewe ambaye ni afisa wa polisi katika eneo la Bamburi, na kama anavyotuarifu Flora Limukini kwamba mwanamume huyo anadaiwa kutoroka baada ya kutekeleza unyama huo, huku polisi wakiendelea kumsaka.
Ofisa wa polisi katika kituo cha Bamburi, kaunti ya Mombasa, anadaiwa kumuua kwa kumpiga risasi mkewe na kisha kutoroka baada ya kutekeleza unyama huo.
Naomba mnisaidie, naomba mnisaidie, hii ni dhuluma kubwa sana. Msichana wangu ameuawa kinyama na pia ameniwachia watoto wawili. Hao watoto bila wataweza kusoma, bila wataweza kulisha ni ngumu.
Mwanamke huyo alikimbizwa katika hospitali ya Coast General kupokea matibabu alipoaga dunia.
Kwenda kwa mochari ametoboka, tumbo inavuja kwa maana ya risasi. Wananiambia risasi iko kwa tumbo. Sasa risasi itakuwaje kwa tumbo? Chuma na nyama zitaweza kukaa?
Babake marehemu amewataka polisi kuchunguza kuhakikisha haki inatendeka.
Kwa hivyo naomba media mnisaidie pamoja na kaunti ya Mombasa ili nipate haki yangu ifanyike.
Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, vilevile amekashifu kitendo hicho akisema kuwa si haki polisi kutoka kituo na bunduki.
Naomba nitafuteni wale ambao mna mambo ambayo yamekaa sana ndani ya nyoyo zenu. Njooni tuzungumze. Tuko na dadangu hapa Esther Ingolo ambaye pia yuko katika ni director wa gender. Hapa ofisi yake iko hapa Tononoka. Njooni tuzungumze.
Wanaharakati wa haki za binadamu vilevile wamekashifu unyama huo.
Kwa hiyo nakemea sana kitendo hichi, manake dhulma za wanawake zimezidi.
Usingoje kuuawa, toka njoo nje, tafuta ushauri, tafuta kina mama wenzako, tafuta kina baba, tuzungumzeni haya maswala.
Wakiwahimiza kina mama kutoka katika ndoa iwapo kuna migogoro ya kifamilia ili kuzuia vitendo kama hivyo kutokea. Flora Limuki, TV47.
Na mtazamaji, taarifa hii ya Flora Limuki kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usiende mbali.
Tricent School of Medical Health Science and Technology is a premier training institute for market-driven courses. With state-of-the-art facilities, competent and dedicated members of staff, and linkages with the medical industry, you are assured of a bright future when you study with us. Enroll today in our campuses at Juja, Nairobi West, Kisumu, and Homa Bay.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Mimi ni Musalia Mudavadi, Waziri Mkuu katika serikali ya Kenya Kwanza. Ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia Wakenya wote pahali popote walipo Christmas njema yenye mafanikio, na pia tunawatakia mwaka mpya wenye heri njema.
Are you looking for a college that will shape your future career? At Candy College of Beauty and Applied Sciences, we offer advanced courses with personalized attention to our students. Come and get your diploma or certificate in cosmetology, hairdressing and beauty therapy, diploma in community development and social work, or certification in catering and accommodation operation. We also offer diploma in nutrition and dietetics and many more. All of our graduates have secured employment in the job market, while others have gone into entrepreneurship.
What are you waiting for? Join us today. For more information on how you can enroll, visit us at the London Beauty Building, 5th floor, Taveta Road, Nairobi, or call us on 0726 031 109 or 0784 515 606. Facebook, Candy College of Beauty and Applied Sciences, or on Instagram, Candy College of Sciences. Our January intake is ongoing. Candy College of Beauty and Applied Sciences is the cutting edge college.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu nyingine ya Upeo wa TV47. Nikupashe mengi zaidi. Kwa sasa tunavuka katika kaunti ya Bungoma ambapo wakazi kutoka kijiji cha Matumbufu na soko la Kitale eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma wamesalia kuhangaishwa na watu wasiojulikana kwa kukata nyaya za umeme eneo hilo kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanje Sosin, swala hili ni swala ambalo limepelekea wafanyabiashara kufunga kazi mapema na kutokana na kudorora kwa usalama eneo hilo, huku wakiitaka serikali kuingilia kati.
Wakazi wa kijiji cha Matumbufu eneo bunge la Kanduyi kwa zaidi ya miaka 5 sasa wamesalia kulalamikia wizi wa nyaya za umeme.
Ati wamechoka kukuja kureplace waya, sisi tunafaa tuchunge, maana sehemu zingine hizo waya zinachungwa.
Mama Ruth Maniafu ambaye ni mjane ni mwathiriwa wa hivi majuzi.
Mara ya kwanza wakakuja wakatoa posti ikaenda. Mara ya pili wakakuja wakang'oa kichuma, kijana akanunua tukarudisha. Wakarudi wakakata waya. Mara ya tatu walikuja tena, ilikuwa on Wednesday, Tuesday usiku around saa 5 tukaona stima imeenda, tukajua ya kwamba labda imeenda kama kawaida.
Insecurity katika boma hili ilianza mwaka wa 2014.
Hawa watu wameshatunyanyasa kwa muda mrefu, hasa kwa boma ya Maniafu wameshasumbua zaidi.
Wenye wanaiba vile tunaona sio wa mbali, vijana wetu hapa wa karibu. Nataka niwaambie siku zenu, mkono wa serikali tusaidie siku za hawa siwe ni fupi.
Wanataja kuwa wamekuwa wakishuhudia kupotea kwa umeme ghafla nyakati za usiku kutokana na nyaya hizo kukatwa na watu wasiojulikana, hali ambayo imesababisha kudorora kwa usalama eneo hilo.
Watu wa umeme wale ambao ni wakubwa wa umeme, nataka niwaombe muweze kuweka ulinzi security kwa hizi waya, ili mwizi akikuja asituhangaishe, kwa sababu vile mnajua wakati huo tuko na World Cup, watu wanatazama, lakini sisi hatujatazama kwa sababu waya za umeme zimetolewa.
Usalama wetu katika area hii imekuwa hatarini kwa njia ya kwamba tulikuwa tunatazama mpira ya World Cup, ndio wakati walikuja wakang'oa hizo waya.
Wizi huo umevuka mipaka na hata wezi hao kung'oa taa za barabarani, suala ambalo limewafanya wafanyabiashara eneo hilo kufunga kazi mapema.
Hizo taa ziliibiwa. Sasa saa hii tuko kwa giza, hata hakuna biashara tunaweza fanya, tunafunga biashara mapema kitu saa 12, saa 1 tunakuwa tumeshafunga. Na sasa tunaomba tu serikali yetu ambayo iko kwa sasa, mheshimiwa wetu gavana wetu Lusaka atusaidie kutuwekea tena taa na atusaidie tena kutuletea security ambayo italinda hizo taa ndiposa isiibiwe tena.
Kwa hii market tuna shida, na shida imekuwa ya kwamba usalama hauko. Wezi wanajaribu kuiba, wanaiba waya, wanaiba madukani.
Ni kilio cha wakazi kutoka eneo bunge la Kanduyi, haswa kijiji cha Matumbufu na Ekitale, kwa idara husika kuingilia kati ili kwamba waweze kuendelea kuendesha biashara yao ya kila siku kama kawaida.
Serikali, naomba serikali mtusaidie. Sisi tunaendelea kuibiwa vitu kwa mapoma, kwa shamba, kupitia kwa stima, tunanunua wanakunyanyasa.
Mimi naambia watu wa Kenya Power, tafadhali muwe na njia ya kufanya nini security kwa hiyo transformer. Alafu kama mtu anahusika na hizi wizi wa waya, Afadhali apatikane.
Afisa mkuu wa polisi Bungoma Kusini David Odongo akithibitisha kisa hicho amesema kuwa wameanzisha uchunguzi na wahusika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Kutoka kwa mtazamaji, kwa sasa tunavuka maeneo mengine ambapo kumeshuhudiwa mseto wa hisia miongoni mwa wakazi mjini Lamu kuhusiana na matamshi ya seneta wa kaunti hiyo Joseph Githuku kuwataka wakazi kuzaana zaidi. Kulingana na Githuku, idadi ya watu katika kaunti hiyo bado ingali chini, hali ambayo imepelekea kaunti hiyo kupokea mgao wa chini kutoka kwa serikali. Wananchi wamesema ukosefu wa ajira na kupanda kwa gharama ya maisha kumesababisha wengi wao kutozaa watoto wengi. Kaemba Emmanuel na mengi zaidi.
Seneta wa kaunti ya Lamu Joseph Githuku amezua gumzo miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo kwa kuwataka wazaane zaidi ili wapate nyongeza na mgao mkubwa wa fedha za kaunti hiyo.
Mimi niko katika mstari wa vuguvugu ya kusema lazima Lamu iongezeke population. Kwa hivyo vijana mpo? Vijana mpo? Nimewafungulia hiyo kazi kabisa, mfanye hata msiwe na wasiwasi.
Githuku anasema tayari wana makubaliano na gavana wa kaunti hiyo Issa Timamy ya kuanza kuwapa wanafunzi wa shule za msingi uji kuanzia mwezi wa Januari 1.
Tumekubaliana hao watoto saa 4 asubuhi wakienda shuleni watakunywa uji ya bure pale shuleni.
Japo kauli ya kuzaana imepokelewa kwa njia tofauti, wakazi wa kaunti hiyo wakiwa na maswali haya kwake.
Kizaana kweli atatusaidia shida zetu?
Watu wa magharibi wazungu wakisema kwa ndani ya muhimu mtu azae watoto wawili, wafikiria kwanza amefikiria nini?
Baadhi yao wakisema wanapitia mahangaiko kulea familia zao kutokana na ukosefu wa ajira pamoja na idadi hiyo kubwa ya watu chumbani na hata kupelekea utapia mlo.
Amefikiria kwa huyu mtoto apate na maisha mazuri. Kwanza tupange mikakati kama wale, huyu awe na akiba, huyu naye ale vizuri. Si watu wote nitapia mlo, ukiingia na sima moja nusu au kifuko kimoja hakiwatoshi watu wote.
Si hayo tu, wanasema ukosefu wa ajira umechangia pakubwa kudorora kwa usalama wa kaunti hiyo na kwamba seneta anapaswa kuangazia masuala ya msingi.
Na shida zimetukabili, hata sisi wengine hatuna kazi. Tatizo ni kazi, watoto wengine wanashika mapanga, wanapokonya watu vitu kwa sababu ni hiyo kazi, ukiangalia huna.
Sasa hivi vijana wenyewe hawana kazi, na isitoshe ikiwa hakuna kazi kweli watu watakuwa wako vipi kweli?
Aidha, wanasema Githuku anahatarisha mustakabali wa vijana kwa kuwahimiza kuzaana, wakihofia kwamba kutaharibu maadili yao hasa wale walio shuleni.
Kuhusu masala ya watoto ni mambo ya Mwenyezi Mungu, ni sawa tutazaana, lakini sasa ujue ukisema kwamba watu wazaane, kuna watu ambao kuna vijana ambao wanasoma watakuja kuharibiwa kwa sababu ya kusema vijana kwamba tuzaane kwa wingi.
Khaemba Emmanuel, TV47.
Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti hiyo. Kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika amepata pigo baada ya mahakama kusitisha agizo lake kwa wahudumu wa matatu kurejea katikati mwa mji. Wahudumu hao walifurushwa katikati mwa mji mwaka 2020 na aliyekuwa gavana Lee Kinyanjui. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Siku mbili baada ya wahudumu wa matatu kurejelea shughuli zao katika eneo la Nakuru mjini kufuatia idhini ya gavana wa Nakuru Susan Kihika, hatua hiyo imesitishwa baada ya wafanyabiashara kufika mahakamani wakitaka hatua hiyo ibatilishwe, wakisema kuwa umma haukuhusishwa.
Sisi tulipomchagua mama yetu tulidhani tutasaidika, na kwa sasa vile tukajua stage tumeletewa, tukajipanga kibiashara, tukafanya mambo zetu 1 2 3. Kwa ghafla tu stage ikatolewa, hatukujua vile imetolewa.
Pia hao uajali wakati ambapo unapanga mambo ya kaunti ya Nakuru, si kuita tu madereva, hata si madereva aliita machairman tu wale wakubwa wa sako.
Jaji Hilary Chemitei aliagiza kwamba matatu zirudi kwenye sehemu zao za zamani nje ya mji wa Nakuru zikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa ombi hilo linalopinga agizo la gavana.
Na wamekuja mahakama kueleza mahakama malilio yao ya kuwa stage imetolewa kutoka mahali walikuwa wanafanya kazi bila wao kuwa consulted, na mahakama imesikia na hawa na imekubaliana na hawa na imeorder governor wa Nakuru arudishe stage mahali ilikuwa Mpaka apange na hii wajuuzi wadogo wadogo mahali watapelekwa wakati stage mpya ikiletwa.
Katika kesi hiyo, wafanya biashara hao Isaac Wambugu, Samuel Mwangi, Jackson Mwangi, Doreen Mahungu, John Muriuki na Peter Kagai wanaitaka mahakama kumpata gavana huyo na makosa, wakisema wamepoteza mapato yao kupitia hatua hiyo ya kurejesha matatu hizo katikati mwa mji.
Governor amefanya hii decision bila kuconsult hii watu wako nyuma yetu. Amefanya kivyake na amehamisha stage, ameleta congestion, ameumiza maisha ya watu wengi sana.
Sita hao kupitia kwa wakili Kemboi Sirma walifahamisha mahakama kuwa uamuzi huo ulifanywa kisiri kwa mwaliko wa wamiliki wa matatu pekee. Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Chichi Josephine, kwingineko ni kwamba muungano wa kitaifa wa usalama unaoangazia mabawabu umepinga vikali mpango wa serikali wa kuwaajiri waliohitimu kutoka kwa idara ya huduma kwa vijana NYS kulinda majengo muhimu ya serikali, wakisema kwamba hatua hiyo itaathiri pakubwa sekta hiyo na kwamba wapo Wakenya wengi wanaotegemea ulinzi huo kulisha familia zao. Kaemba Emmanuel na mengi zaidi.
Muungano huu ukiongozwa na katibu mkuu Isaac Adambwa umepinga vikali kauli ya jana ya naibu wa rais Rigathi Gachagua ya kuajiri wale ambao wamehitimu kutoka kwa idara ya huduma kwa vijana NYS kulinda majengo muhimu ya serikali.
Nimeshangaa, nimesikia Deputy President anasema anataka replace private security na National Youth Service.
Adambwa anasema hamna uhusiano wowote kati ya NYS na walinzi wa kibinafsi na kwamba idara hiyo jukumu lake kuu ni kuwabadilisha vijana na sio kuchukua nafasi zao za ulinzi.
It is properly defined. National Youth Service was supposed to bring discipline katika youthful Kenyans as a process of reform. Haikuwa intended tena ucreate private security through National Youth Service.
Muungano huo sasa ukimtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua masaibu wanayopitia kama walinzi, ikiwemo ahadi za uongo kuhusu nyongeza ya mishahara.
Kwa hivyo mambo mnatangaza mambo ya minimum wage kila mwaka tarehe 1, na hiyo minimum wage haionekani. Mnatuenjoy kila wakati. I don't think mko honest. It's like a political what? Statement.
Aidha, walinzi hao wanasema hamna kipengee kinachotetea na kutaja mishahara yao kamili kama walinzi, licha ya mchango wao mkubwa katika maendeleo ya kitaifa, wakitaka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kufanyia tathmini mishahara yao.
Hii maneno ya minimum wage tumewachwa nyuma sana. We cannot sustain our families, we cannot sustain our schools, the kids in the schools, kwa sababu tumekanyagiwa chini sana.
We don't want this kind of wage guidelines, which is sometimes making it very difficult for us to negotiate with the employers. We know they are reaping a lot of millions. They are making billions in terms of profit, which every now and again they reap as a result of using the blood and sweat of the security officers who are working 24 hours.
Aidha, matakwa mengine wanayotaka yaangaziwa na serikali ni kuanzishwa kwa shirika la walinzi SACCO, kuanzishwa kwa vituo maalum vya kuwapa mafunzo walinzi na kufutilia mbali mashirika bandia ya usalama.
We want a private security what? Academy. So tuende huko tusomeshwe, kama ni mambo ya bunduki ama tools of trade, kama ni mambo ya discipline huko. We are not second hand workers in the Republic of Kenya. In fact, we are frontline workers. We need and demand a date with His Excellency, the President of the Republic of what? Kenya.
Khaemba Emmanuel, TV47, Nairobi.
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, Alafu kuna wajinga. Alafu unajua
And music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu unajua.
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m.
For you to join us.
to 9 a.m. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
informative.
Endless benefits. Slaty, purely Kenyan. Buy now on Jumia or Amazon.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba kampuni ya uzalishaji mbegu nchini ya Kenya Seed imewahakikishia wakulima mbegu za kutosha katika msimu ujao wa upanzi, huku serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikiwalenga wawekezaji katika juhudi za kuboresha kilimo biashara. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anatuarifu mengi zaidi.
Katika maonyesho yaliyoleta kwa pamoja wadau mbalimbali kutoka sekta ya kilimo na biashara yaliyoandaliwa katika eneo la Cherangani, meneja mkurugenzi wa kampuni ya uzalishaji mbegu nchini ya Kenya Seed Fred Oloibe amesema pana mbegu ya kutosha kwa msimu ujao.
We would like to tell our farmers that we have enough seed of all seed crops, so they should be able to prepare their lands in advance so that they also purchase the seeds in readiness for planting for purposes of securing our food security.
Kwa upande wake, naibu gavana wa kaunti hii Bibi Nea Kapkory amesema maonyesho hayo yanatoa nafasi kwa wawekezaji mbalimbali kuwekeza katika kaunti hii na kufanikisha kilimo biashara.
What we need to do is to leverage on this and see how we can diversify our crops for food security and how we can improve productivity. So such an event for us is really important. We want to partner with donors, we want to partner with investors to come to Trans Nzoia because we do not have enough milling plants.
Agricultural activities zenye zinakuwa showcased hapa hivi, na tunaona tunahimiza wale wakaaji wa Trans Nzoia waje wasione kwa mbali, waje washuhudie ili tuweze kuweka in practice, tuongeze mazao yetu.
Kauli iliyotiliwa uzito na wadau akiwemo Kiprono Kitoni.
It's an opportunity for people to increase and enhance their knowledge of agriculture, which is really the mainstay of our economy. Yeah.
The importance of this exhibition is to show the different investment opportunities that Trans Nzoia has to offer. It also gives us a way to sensitize the community and let them learn about the different agricultural sectors that they can invest in, the added value, and so much more. Also a networking opportunity for our community.
Mwenyekiti wa kamati ya kilimo bungeni ambaye pia ni mbunge wa Tigania Magharibi John Mtunga amesema maonyesho hayo yanatoa nafasi ya hamasa na elimu kwa wakulima jinsi ya kuboresha kilimo.
I have seen a whole value chain approach in everything because I have seen both backward and forward integration, where buyers of products from the farmers are able to go back to the farm and inform the farmers what they need to do to maintain quality.
Maonyesho hayo ni siku mbili ya kutoa elimu ya kilimo biashara kwa wakulima wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.
Tukiachana taarifa hiyo, mtazamaji, kwa sasa tutavuka hadi katika maeneo ya kaunti ya Kajiado, huku serikali ikiendeleza vita dhidi ya ukeketaji katika maeneo kadhaa nchini. Kuna hofu kuwa huenda kuna baadhi ya wasichana kutoka eneo la Rombo katika kaunti ya Kajiado wanakeketwa kwa njia ya kisiri ili kuepuka mkono mrefu wa sheria. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Imekuwa takriban miaka 11 sasa tangu taifa la Kenya kuanza vita dhidi ya ukeketaji dhidi ya wasichana, haswa wanaotoka katika jamii za wafugaji. Ila kuna hofu kuwa huenda vita dhidi ya tendo hili lingali kuafikiwa. Eneo la Rambo, kaunti ya Kajiado, wanaharakati wa kutetea haki za watoto na maafisa wa usalama wanaandaa mkutano wa dharura, huku nyuso zao zilizojawa na wasiwasi zikiashiria fika kuwa kuna janga hatari linalokodolea jamii hii macho. Hii ni baada ya taarifa kuchipuka kuwa wasichana kutoka jamii hii bado wanakeketwa kwa njia ya kisiri.
Mimi kwa wakati huu niko na hofu nyingi sana kulingana na maisha ya watoto wetu ya baadaye, kwa sababu katika hali hii tulionayo kuna uwezekano wa kukeketwa watoto kwa njia za siri ambazo hata serikali hawatajua, kwa sababu mtoto yule hajajulishwa vizuri haki yake.
Cha kutamausha zaidi ni kuwa kuna baadhi ya wazazi walio mstari wa mbele katika kuwakeketa wanao pindi tu wanapojifungua, huku baadhi ya madaktari na wakunga pia wakisemekana kutekeleza unyama huu kinyume na sheria.
Tumewaambia madaktari pia, tumekuwa na madaktari tukawaambia kwamba kitu kama hiyo ikitendeka kwa hiyo hospitali, wao watakuwa answerable, watachukuliwa hatua kali.
So saa zile ambayo mtoto anapojifungua, hapo hapo daktari anachukua jukumu la kuweza kumkeketa.
Iwapo ukeketaji huo hautatekelezwa wakati wa kujifungua, wakazi husika wamebuni mbinu mbadala kama kuwapeleka wasichana hao katika mpaka wa Kenya na Tanzania ambapo wakeketaji huwa wamekita kambi.
Kwa ambao wanaona kama wanaweza peleka watoto wao Tanzania, kuna hao maboda patrol ambao tunashirikiana na wao. Kazi yao itakuwa kukuwa vigilant, kuwatch, kuhakikisha kabisa hao watoto hawatavukishwa hivyo, na iwapo watavukishwa huko kwenda kufanyiwa ukeketaji ama kuolewa mapema, kuna hiyo sheria ambayo watapelekwa tu kotini na watafungwa.
Baadhi ya wakazi na washikadau hapa sasa wanalilia haki, huku wakilalamika kuwa juhudi zao za kudhibiti ukeketaji unakumbwa na changamoto si haba, kwani baadhi ya kina mama na wanaume hawako tayari kubadili hisia zao dhidi ya mila na desturi zilizopitwa na wakati.
Na ndipo sasa tumekaa kama jamii, tumeshirikiana na viongozi wa serikali, washirikiana na kanisa pamoja na washikadau wengine kuhakikisha yule mtoto Mkenya ambaye ndio taifa letu la kesho amejua kwamba acha tahiri kichwa, akili, lakini sio mwili.
Katika mwaka 2011 taifa la Kenya ilipiga marufuku ukeketaji, huku sheria ikiweka bayana kuwa kufanya tendo hilo, kubeba kifaa kitakachotumika katika tendo hilo na kukosa kushtaki mtu yeyote anayetekeleza kitendo hicho kitasababisha kifungo cha miaka zaidi ya 3 ama dhamana ya shilingi 200,000. Na sasa wakazi wanasubiri kwa hamu na gamu wakitaka kuona iwapo wahusika watatiwa mbaroni. Elizabeth Atieno, TV47.
Taarifa yake Elizabeth Atieno ni ya kusikitisha mno. Kwingineko ni kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria ameahidi kupigania nafasi yake katika siasa za Mlima Kenya, huku akiwaonyeshea kidole cha lawama baadhi ya viongozi wa eneo hilo kwa masaibu yanayomwandama. Akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Murang'a, Wa Iria alisisitiza kuwa kesi ya ufisadi inayomwandama mkewe ni njama iliyopangwa na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Nyeri, Murang'a na Kiambu wanaotaka kumdhalilisha kisiasa na kutupia tope mambo aliyoweza kutekeleza kwa miaka 10. Wa Iria pia ameahidi kufufua chama chake cha Usawa kwa Wote ili kuangazia maslahi ya wakazi wa Mlima Kenya.
Being instigated by Mount Kenya leaders. Sio watu wa Rift Valley. Hapa viongozi hapa, kwa sababu kuna wengine wanajifanya vigogo hapa, wanajiita ati wao ndiye sijui Queen Cake ama Kingpin na maana ni nini. Hao ndio wamekaa wanapiga simu huko EACC. Na wengine hapa walikuwa na makesi ambayo haieleweki. Mtu ananiuliza ati 80 by 40. Watu walikuwa na kesi ya billions. Sijui bilioni 4 5. Wanaoshwa. Hiyo muosho, hiyo sewage yote ati inawekelewa Wa Iria. Rubbish. Hiyo mambo nimeionea habari sana. Na vile kunafanyika, Nakwambia ukweli, wanajaribu kukata miguu kwa sababu hiyo uchaguzi iliyopita kupitia hiyo Chebukati walihakikisha kwamba sifiki mwisho.
Mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunazidi kufuatilia. Kwingineko ni kwamba shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika sasa linaitaka serikali kutoa ulinzi kwa mashahidi katika kesi inayohusiana na mauaji ya Ramadhan Kristwa na watoto wake watatu miaka miwili iliyopita. Hii ni baada ya kesi hiyo kuanza kusikilizwa katika mahakama ya Kwale mbele ya hakimu mwandamizi Christine Auka. Katika kesi hiyo, maafisa wa polisi wanatuhumiwa kuhusika na mauaji hayo ya watu watatu akiwemo mtoto aliyekuwa tumboni, huku watu kadhaa wakijeruhiwa wakati wa operesheni ya kusaka bunduki haramu eneo la Kibundani usiku wa tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2020. Tayari mashahidi watano wametoa ushahidi wao huku wengine 14 wakipangiwa kutoa ushahidi kuanzia tarehe 28 mwezi wa pili mwaka ujao. Miongoni mwa waliotoa ushahidi ni mtoto wa miaka 14 aliyeshuhudia yaliyotokea.
Hawa wanaotoa ushahidi au mashahidi waliotoa ushahidi na ambao watakuja kutoa ushahidi wapewe usalama wa kutosha, manake hao ndio jambo kubwa ama ndio kizingiti kikuu katika kutolewa ile hukumu ya hii kesi. Kwa hiyo tunaomba usalama kwa hawa watu ili tuweze kupata haki na familia iweze kupata haki na Kenya iwe nchi ambayo ni salama kwa mtu yoyote yule aweze kuishi.
Kwa hivyo kwetu ni kuomba kwamba process iende kwa haraka ili tuweze kupata haki, kwa sababu imechukua zaidi ya miaka miwili. Tulikuwa tuna wasiwasi huenda ikawa wale ambao wamehusika katika mauaji haya wameinyamazisha kesi hii, lakini tumeona IPOA na tumeona ODPP wamepeana go ahead na kesi sasa imefika hapa Kwale Law Courts. Kwa hivyo sisi tunadai haki ya Ramadhan Chitswa na mtoto wake Swalha na Rama na yule mtoto mdogo ambaye alikufa katika tumbo la mamake. Kwa hivyo yetu ni kuomba haki ipatikane ili tuweze kuendelea kama justice.
Tukiachana taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba mke wa gavana wa Turkana Bi Lilian Ekamais amewataka wagonjwa wanaougua saratani kujitokeza na kutibiwa mapema kabla ya ugonjwa huo haujasambaa mwilini. Akizungumza alipowatembelea na kuwapa msaada wa wagonjwa wa saratani katika hospitali ya rufaa ya Lodwar, Ekamais anasema kwamba ugonjwa wa saratani umechangia pakubwa na unywaji wa pombe, uvutaji sigara pamoja na umaskini ambao umewafanya Wakenya kukosa namna ya kula vyakula vinavyofaa. Kulingana na Zulekha Edan ambaye ni daktari anayehusika na saratani kwenye hospitali ya rufaa ya Lodwar, wanaendelea kurekodi idadi kubwa ya wagonjwa wa saratani na kutaka serikali kujenga hospitali maalum kuwatibu wagonjwa hao. Hata hivyo, wameomba Wakenya kutowatenga Wakenya wanaopatwa na saratani.
Nilikuwa nimefika kwa hospitali ya Lodwar kuwatembelea walioathiriwa na ugonjwa wa kansa, kuwatia moyo pamoja na madaktari wanayomtibu, wanayomsaidia kupatia mawaidha, na kabisa tunajaribu kueneza jambo hili kwa watu wetu ambao wamekumbwa na hiyo ugonjwa, ili unapohisi mauchungu katika mwili wako, fika haraka kwa daktari ili uweze kusaidiwa kupata matibabu. Usiwe mtu wa kukalia kule nyumbani, kwa sababu hatutakuwa malaika wa kujua huyu ni nani yako mgonjwa ameathiriwa na ugonjwa huu.
We have 25 cancer patients and most of them are home-based care. And we are others who are suspected. We've not yet made a diagnosis because at our capacity we are unable to do diagnosis. We have roughly 50 of them we are suspecting. Let's put stigma aside. Anybody with cancer, cancer is not a death sentence. Cancer can be treated just like any other disease as long as it is detected early.
Mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba Eli Kipruto Rotich mapema hii leo aliibuka kama milionea mchanga zaidi nchini baada ya kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 200 kutokana na shilingi 49 pekee alizowekeza na kutabiri matokeo ya mechi 17 ya soka alizopata katika shindano la kampuni ya mchezo wa kamari ya Betika. Hafla ya kumpokeza Kipruto mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta JKUAT. Pesa hizo iliandaliwa na kampuni hiyo ya Betika katika mkahawa mmoja hapa jijini Nairobi. Kipruto ambaye ni mkazi wa kaunti ya Nandi anasema kuwa haikuwa jambo rahisi kushinda kitengo cha mega jackpot cha shindano hilo, kwani alijaribu mara baada ya nyingine bila kufanikiwa, ila hakukata tamaa na hatimaye kuibuka mshindi. Kipruto sasa analenga kununua shamba na kujengea wazazi wake nyumba ili kuwapa shukrani kabla ya kuwekeza pesa hizo katika miradi zingine.
It was saa 9:30. So nikakaa chini, kalamu yangu hapo hivi na kitabu natumiaga kuanalyze, nikaanza kuandika 1 hadi 17. Halafu nikaenda nikaangalia matches zimewahi kucheza, nikaanalyze hivyo, nikaona timu inaweza piga ingine, halafu nikacheza tu na odds na hivyo ndo ikakuja. My first priority, maybe ninunue kashamba hapo hivi, halafu niangalie wazazi and my siblings and the others will follow. Maisha tu imekuwa very, tumetoka in a very humble background. Sasa maisha ni hivi hivi tu, kusurvive tu.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya mchezo wa video za kidijitali ilishuhudia wakati mgumu katika mashindano ya video za kidijitali duniani baada ya kupoteza mechi zake mtawalia katika vitengo viwili dhidi ya Armenia na Thailand jijini Istanbul, Uturuki. Evanda Maina aliyekuwa akishiriki katika kitengo cha soka ya kidijitali alijikakamua katika kipute chake dhidi ya raia wa Armenia Khachatur Hakobyan, ila akapoteza kipute hicho mechi 2-1.
Met one of the best the Dota 2 gamers in the world, that's Thailand. These girls are very much experienced compared to what we are used to, but I can say we put on a very good fight. We've even stunned them. We've even killed some of them in the gameplays. So I can say we did pretty well.
For the first time, I was really comfortable in using the gadgets that we were provided for. And I think the difference in how we've actually performed is the kind of equipment they had and the kind of equipment that we've been using to practice mostly. Yeah.
They were very advanced keyboards, very advanced. I used a very advanced mouse and the screen as well, and the Wi-Fi was amazing. Some things that I didn't train with back home. So if we could get better equipment as a team, I think it will improve the gaming experience as well.
For the minister, he has to look at esports now as a branch of sports inside the country, because I think there's a lot of players that are playing esports wherever, whatever game they're playing. So I think now it's, if we are here in Istanbul, I think now it needs to be looked at. It needs to be looked at.
Kwenye taarifa nyingine ya michezo ni kwamba klabu ya kinadada ya mchezo wa mpira wa vikapu Kenya Ports Authority